Sasa kuna swali moja ambalo huwa linaulizwa sana na wafugaji. Je, ukifuga kuku na ukawauza 6,500 unapata faida? Hili ni swali ambalo hapa ninakwenda kulijibu kwa vitendo. Hapa nimekuandalia bajeti ya kuku 100. Sasa hii bajeti ya kuku 100 itakwenda kukuonyesha kwamba tuone, je, ukiuza kuku 6,500 utapata faida? Na hii bajeti ambayo nimeandaa kutokana na hapa mahala ambapo nipo mimi, ninaamini kabisa maeneo mengi gharama za uendeshaji zitakuwa hivi. Kama zinakuwa tofauti, unaweza ukaandika hizi gharama pembeni, alafu ukaenda kuulizia wewe gharama za huko zipo kiasi gani. Sasa tuanzie hapa. Box moja la vifaranga, utahitaji box moja la vifaranga ambalo linakaga na vifaranga 100. Wakikuongezea sana, wamekuongezea vifaranga wawili au watatu. Sasa wawili ni 225,000. 225,000, kifaranga mmoja anauza 2,250 kati ya hapo, yani ukizidisha 2,400 mpaka 2,200 ni humo. Chakula utahitaji mfuko mmoja wa starter 94,000, grower utahitaji mifuko mitatu ambayo mfuko mmoja unauzwa 90,000. Jumla inakuwa 270,000. Lakini pia unahitaji booster, dawa na antibiotic ambayo bajeti yake hapa nimeweka 35,000. Utatumia 35,000 na hii 35,000 utaitumia kununua booster, tuseme booster 15,000 moja, lakini pia utatumia kununua antibiotic Neoxchick inauzwa kama sio 6,000. Hivyo vitu. Chanzo cha joto ni 20,000. Mimi nimeweka hapa jiko la mkaa, lile jiko la mkaa lile pale 20,000. Hiyo maana yake utanunua mkaa wa 20,000. Maji na umeme nimeweka shilingi 5,000. Usafiri na dharura sijaandika, yani nilipofika tu hapa nikaamua niache nisiandike chochote kile. Usafiri na dharura ambao waga tunafanyaga 10%. Kimsingi tunawekaga 10%. Kwa mfano hii bajeti sijajua kama kuna vitu nimesahau huku, unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment. Hii bajeti inakuja 649,000, 649,000 ambao ukigawanya kwa vifaranga 100, yani hawajafa vifaranga 100 hawa hapa, utapata kila kifaranga mmoja anatumia gharama ya 6,490, 6,490. Hapo kumbuka usafiri na dharura sijaweka, na hesabu ya usafiri na dharura waga tunafanyaga 10%. Yani hapa ilitakiwa tutumie 64,000 hapa, kwa hiyo bajeti ingezidi kabisa. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona 6,490 kwa shilingi ngapi? Kwa 6,500 unapata faida shilingi 10, ambayo tukiweka usafiri na dharura ni hasara. Kwa hiyo kwa bajeti hii ambayo mimi nimeiandaa hapa, tukiongea ukweli kabisa unapata hasara. Ukifuga broiler 100 kwa bajeti hii hapa unapata hasara. Sasa tufanyeje? Tusipate hasara hii hapa. Mimi nimekuja na mapendekezo hapa ambayo kama utayafuata utafuga broiler 100, utapunguza gharama na hautopata hasara. Hautopata hasara, utapata hata shilingi 50 50. Ukifuga broiler 100 unaweza ukapata faida kati ya 25,000 hadi shilingi 50,000. Kuna mtu pia nimeshawahi kumwelekeza afanye hivyo, alifanya, alikuja kuniambia mwalimu, nimepata hiyo faida. Lakini kabla ya yote nikukumbushe kwamba sisi KingoFarm tunalo kundi la mafunzo ambalo tunaelekeza namna ya kufuga kuku hata wa broiler. Tokea kama hao unaowaona hapa kwenye picha, kuna wafugaji ambao walikuwa kwenye kundi tumewaelekeza tokea tunawaagiza vifaranga mpaka tunawauza. Hawa broiler tulianza kuwauza siku ya 24. Kwa hiyo ilipofika siku ya 24 tukawaambia jamani, broiler wetu hapa tumeanza kuwauza. Vitu ambavyo tunawapa, booster ambazo tunatumia, vitu vyote hivyo tunawaelekeza watu kwenye kundi letu. Kujiunga na kundi letu ada yake ni shilingi 8,000 na ukilipia tu 8,000 utakaa kwenye kundi kwa muda wa miezi miwili. Kwa muda wa miezi miwili utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Mfano leo hii tu tunaleta vifaranga. Tunaleta vifaranga kwa ajili ya mafunzo ya kuwaelekeza watu kuhusiana na ufugaji. Sasa Pia tunavyo vitabu. Kwa mfano tunacho kitabu ufugaji bora wa broiler, ufugaji wa broiler. Mle kuna hatua zote za kuwafuga broiler. Tena tumelenga uje kuwauza siku ya 24. Nitakuja kueleza moja ya mbinu pia ya kuwafanya kuku upate faida wa kuku ni kuwauza siku ya 24. Kuna mbinu, kuna namna yake ili wauze siku ya 24. Tuna kitabu pia cha tiba za asili na vitabu vingine vingi. Gharama ya kitabu kimoja ni shilingi 10,000 na tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Sasa tufanyeje ili uweze kupata faida hapa? Kwanza tumia booster za asili. Ujumlisha na booster za dukani. Jamani, kuna kitu kimoja, kuna booster za dukani, zipo booster, ni booster nzuri sana. Kuna kitu kimoja hivi nimeshawahi kukiona. Kulikuwa na mabanda mawili, tukawa tunatumia booster tofauti. Booster moja hivi ya dukani sitataja mpaka kujiunga na kundi nitakuja nitakwambia. Ile booster inafanya kazi vizuri sana, yani inanenepesha kuku vizuri sana. Ni booster hiyo ya dukani inafanya kazi vizuri sana. Ukichanganya na booster hii ya asili ndio ni baraa. Sio kila booster itawakimbiza sana kuku. Kuna baadhi ya makampuni yamekuwa yakitengeneza booster vizuri sana, vizuri sana, kiasi kwamba ukitumia hiyo booster unakuta kuku wako wanakuwa haraka. Hiyo itakusaidia. Lakini pia jitahidi kufuga kuku wengi. Kuku wa kibiashara 100 kidogo faida inakuwa. Yaani nimekufuga kuku 100 unaweza kupata hasara. Mimi nakushauri kama unao uwezo, fuga kuku kuanzia 400, 500 au ndio kuku wa kibiashara. Ukifuga, yani kwa mfano unaweza ukaona maji na umeme hapa umetumia shilingi 5,000, lakini ukifuga hadi kuku 500 maji na umeme utatumia 5,000 huyo chanzo cha joto. Ukifuga kuku 400 hapa umetumia 20,000. Ukifuga kuku 400 utatumia 20,000 hiyo hiyo. Kwa hiyo ninakushauri fuga kuku wengi. Ukifuga kuku wengi utapunguza ile running cost, gharama zile za kila siku. Leo kuku akiumwa, ukichukua usafiri, kuna wakiumwa kuku 400 ni hivyo hivyo. Kitu cha mwisho ambacho pia ninakushauri, zuia magonjwa kwa kuku kabla hawajaumwa. Kuku wanapokuwa wanaumwa, hasa wa broiler, wakiumwa wanasimama kukua, hawakui. Kwa hiyo utachukua siku nyingi sana kuwauza na gharama zao zitakuwa zipo juu. Kwa hiyo jitahidi sana kuwapa kinga za asili, lakini pia na kuandaa mazingira rafiki ambayo watawafanya hawa kuku wasiumwe umwe. Yani safisha banda, banda liwe na mzunguko mzuri wa hewa, wasipate mafua, hiyo itakusaidia. Na mwisho kabisa, napenda tu kukuambia kwamba hilo soko la 6,500 ni soko baya, bora upate 7,000 au 8,000. 6,500 ni soko la kizamani sana, yani ni soko la zamani sana. Broiler wakati wanaanza kuingia ndio walikuwa wanauzwa 6,500, 5,000. Watu walikuwa wanapata faida sababu gharama za vyakula pia zilikuwa chini. Alafu 6,500 pia ni soko la wale wafugaji wakubwa wanaofuga kuku 10,000, 20,000. Wale pale hawauzi moja kwa moja wafugaji, wanawauzia madalali. Ni soko la madalali. Dalali akija kwako kununua 6,500, yeye pia anaenda kuwauza hao kuku, anaweza akaenda kuwauza hao kuku 8,000, 7,000 na yeye anapata faida hapo juu. Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu ukaona wanauza kuku 6,500, ujue basi wafugaji wakubwa ni wengi. Kwa hiyo sio soko lako hilo.